Tunapokoma kutumaini mbele zake, sisi ni vichaa, wenda wazimu, punguani wakubwa wasio na akili. Trust ndio inayorudisha ufahamu. Tukikoma kumtumaini hivi, kama sio ukichaa ni nini? Wewe umenunua vitumbua sokoni, umemkumbuka tu mtoto wako, umletee vitumbua vitano, na hajakutuma wala hajakupa hela, na hajui hata hivyo kuna vitumbua. Umemletea, halafu baada ya kupokea unamwambia nipatie kitumbua kimoja naomba, halafu anapeleka mikono wapi? Sio ukichaa huu kweli? Hivi alikutuma? Mimi nauliza washiriki, alikutuma? Hiyo hela ulionunua ni ya kwake? Kama sio uenda wazimu ni nini? Mama angeamua kutonunua vitumbua na bado angerudi nyumbani. Eti akupatie afya, akupatie akili ya kazi, akili ya shule, akupatie ajira, akupatie mazao, akupatie mifugo, halafu aseme lete zaka kamili ghalani, halafu ufanye mkono hivi. Kama sio uenda wazimu ni nini? Kama sio kichaa ni nini? Halafu unasema Bwana uniokoe, anasema wewe ni mwenda wazimu. We don't trust him, we become what? Insane. Insane. Yani Daudi anatoa mate, anadondoka kwenye ndevu na anakarua kwenye mlango, anakuwa kichaa, kituko kabisa. Ndio maana nikasema hofu, jambo la nne, ina destroy identity, inakutoa kwenye utambulisho. Sisi ni uzao wa kifalme, kuhani, taifa takatifu, watu wa miliki ya Bwana, lakini kwa sababu ya kutomtumaini tunakuwa vichaa. Our identity is destroyed. Kwa hiyo kule wanachukua hivyo, wanafanya vile. Kwa hiyo nikichukua rushwa, maana yake tabia yangu inaweza ikanunuliwa kabisa kabisa kwa rushwa. Yaani mtu akanionga kabisa shilingi milioni 50 ili maisha yangu yaende. Milioni 50 kabisa inafanana na bei ya Calvary, ambayo Paulo Petro anasema mliokolewa si kwa vitu vinavyoharibika bali kwa damu ya thamani. Can we sustain our life? Hivi tunaweza kweli kuzuia ili tuweze kuishi? Kama sio kichaa wa Wakristo wa leo tulionao, kama sio uenda wazimu, ni kitu gani kinafanyika? Ni shida gani hiyo kwamba hatuwezi kumtumaini yeye? Badala yake tunafanya mbinu zote. Mungu ameliandika ili ijulikane, tukikoma kumtumaini mbele zake tunakuwa wenda wazimu, out of our sense of our mind. Maana yake we duplicate, tunadurufu tabia, halafu tuna sisi ile nyingine, tunakuwa na hii ambayo behavior, change of behavior. Na ndio maana naweza siku zote ya kwamba nini kinafanya hatusomeki? Hatusomeki katika jamii, maana yani maandishi yalivyoandikwa sio ya Kiarabu, sio ya kinini. Jamii haiwezi kutusoma, maana kule kazini hawatujui kama sisi ni Waadventista wa Sabato. Kule kwenye familia zetu akina babu na bibi na hawatuelewi, maana yale mambo ya gizani huwa tunashirikiana nao. Ndio hao hao wanaotuamuliaga kesi za ndoa zetu, ingawa sio Waadventista, eti kwa tiketi ya babu na bibi, shangazi na mjomba, wakati sisi ndio tunaosema tuna nuru, ambao walipaswa wajifunze ndoa zetu zinaishi hivyo. Leo ndio wanatuketisha kikao, wakina kaka, wakina dada, wakina shangazi, ndio wanaotushauri namna ya kuishi kwenye ndoa. Kama sio uenda wazimu ni kitu gani? Leo tunaenda mahakamani sisi, tupeane taraka sisi, mpaka hata wanatushangaa hivi, yani Waadventista. Hey, Paulo anasema hamjui ya kwamba mtahukumu mpaka malaika? Hivi mnawezaje kwenda kwa wapagani ambao ninyi mtahukumu siku ile miaka 1000? Leo ndio wana akili. Leo hao wanaitwa dawati la jinsia. Eti leo hao ndio wana hekima kuliko wana wa nuru. Kama sio uenda wazimu ni kitu gani? Kama sio uenda wazimu ni kitu gani? Hicho ndicho kinachosumbua mpaka leo. Mazingira ni magumu. Mungu ni mkuu kuliko mazingira. Ndipo unasikia Mungu mwenye rehema. Daudi alikuwa anafia pale na angelikufa bila tumaini, kwa sababu alikwisha koma kumtumaini Mungu alipochukua hatua ya kwenda kudanganya kwa kuhani mkuu. He ceased to depend upon God. Kwa hiyo kama angelikufa hapa, alikuwa anakufa akiwa nje ya ufalme.
Ukiona Daudi anasema enyi watu mtumainini Mungu siku zote, amepitia. Sisi tuna rekodi ya kurejelea, sio kwamba hatuna. Tunajifunza haya ili tuseme ama Mungu ni tumaini letu, ni kimbilio letu. Ndio maana baada ya tukio hili hakuna hatua Daudi aliyofanya bila kumuuliza Mungu. Alisema leta naivera Abiathari, hebu muulize Bwana, niende huku au nisiende? Ina maana maisha yetu yote hatutachukua hatua bila kuuliza Bwana, je, neno lake linasemaje? Kama amesema hivyo tutafanya. Ndio maana Yesu akasema isipokuwa kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana Mungu. Kwa hiyo ikiwa nimechukua hatua, Bwana amesema hivi na nikakutana magumu, bado yeye ana uwezo. Ndio maana akasema uwe mwaminifu hata kufa. Na hiki ndicho unachokiona leo, ni huruma za Mungu pekee. Na baada ya pale ilibidi Daudi apitie tena kwenye shule ya kujifunza kumtumaini. Ndio ile tuliangalia jana. Ndio akaanza kuwa trained. Ikabidi Mungu amfundishe sasa namna ya kumtumaini hatua kwa hatua, kwa sababu bado ile shule ya miaka ya nyuma ilikuwa bado hajafaulu. Tutachelewa sana kufanana na Yesu kwa kuendelea kutomtumaini. Lakini usisahau pia, Mungu hataendelea siku zote na sisi. Kuna siku atakubali maazimio yetu. Kuna makundi mawili tu katika dunia hii. Kundi la kwanza ni wale wanaoruhusu mapenzi ya Mungu yatawale maishani mwao. Those who allow God's will to reign in their lives. Kundi la pili ni wale ambao Mungu anaruhusu mapenzi yao yatawale maisha yao. When God permits, when God allows our will to reign our lives. Kama hatuwezi kuruhusu mapenzi yake yatawale kwetu, Mungu ataruhusu mapenzi yetu yatawale. Na anafanya hivyo kwa kuugua, ambao usiku akija tutakiri ulikuwa mwema, ila sisi tulikataa. Na ndio maana Mungu akaleta utume huu, nitakwenda nikimtumaini. Hata yale yaliyoko nje ya uwezo, ninaweza bado kumtumaini. Ndio maana alisema uwe mwaminifu hata kufa, faithful unto death. Maana yake hata kama unaona kwa kuwa mwaminifu kwa kumtumaini unaenda kufa, anasema baki bado utumaini, kwa sababu ana uwezo wa kuturudisha. Kutomtumaini ni ukichaa, ni uenda wazimu, ni kukoma kuwa na tabia ya Yesu, ni kuwa na durufu mbili. Lile neno mashaka ni kusema Mungu hatoshi, inakuwa vile. Kumbe tafsiri yake inatuharibia utambulisho. Tunakoma kuwa watu wa Mungu, tunapoteza tabia yake. Akaubadili mwenendo wake. Alifanya hivyo, lakini ni Mungu pekee alianza na yeye hapo alipochanganyikiwa kiasi hicho. Mchana huu wa leo, Mungu wetu atujalie kumtumaini siku zote na kumkimbilia yeye Bwana na Mwokozi wetu, kwa jina la Yesu, amina.